Tunaendelea na sehemu ya 7 katika simulizi yetu ya nyumba namba 13 kupitia hapa hapa Simulizi Nova. Endelea kuenjoy story kali ya nyumba namba 13. Kapteni Hamisi alisogea taratibu mbele ya ile picha. Mikono yake ilianza kutetemeka. Hii haiwezekani. Adamu akamuuliza kwa mshangao, kwa nini unasema hivyo? Kapteni Hamisi akaigusa picha kwa upole. Kwa sababu picha hii iliteketezwa usiku ule ambao Baraka aliuawa. Danieli akakunja uso. Kama iliteketezwa, imefikaje hapa? Hakuna aliyekuwa anajibu. Amina aliangaza ukuta wote kwa tochi. Kulikuwa na picha nyingi za zamani, madaktari, wauguzi, wagonjwa, lakini picha moja ilikuwa imeondolewa hivi karibuni. Sehemu yake ilikuwa na vumbi kidogo kuliko ukuta uliobaki. Amina akaonyesha, kuna mtu ameichukua. Danieli akasogea, akaona pini moja bado ilikuwa imekwama ukutani. Aliyeichukua alifanya haraka. Kapteni Hamisi akatikisa kichwa. Na hakutaka tujue aliyekuwa kwenye hiyo picha. Ghafla, kutoka kwenye spika zilizokuwa kwenye dari, nawapongeza, mmefika mbali kuliko nilivyotarajia. Adamu akainua kichwa. Jitokeze! Sauti hiyo ikacheka.
Ho, ho, ho!
Bado si wakati, lakini nitawapa zawadi. Sekunde chache baadaye, mlango wa chuma upande wa kulia ukafunguka pole pole. Ndani kulikuwa na chumba kidogo cha kumbukumbu. Makabati ya mafaili yalikuwa yamefunikwa na vumbi. Katikati ya chumba kulikuwa na kinasa sauti cha zamani. Juu kulikuwa na karatasi ndogo, kwa Adam pekee. Adamu akakiokota. Danieli akajaribu kumzuia. Subiri, huenda ni mtego. Lakini Adamu akaweka mkanda ndani ya kinasa sauti. Sauti ya mwanaume ikaanza kusikika. Mwanangu. Adamu akaganda. Ilikuwa sauti ya mzee Baraka. Kama unasikiliza ujumbe huu, ina maana sikuweza kukulinda. Lakini nataka ujue jambo moja. Usimchukie kila mtu aliye karibu nami. Usimchukie kila mtu aliyekuwa karibu nami, kwa sababu msaliti mmoja alijificha katikati ya watu waaminifu. Sauti ikakatika kwa sekunde, kisha ikaendelea. Nakumbuka, ukweli wa nyumba namba 13 haujafichwa hospitalini, umefichwa. Kabla hajamaliza sentensi, risasi ikapiga kinasa sauti, kikapasuka vipande vipande. Adama akageuka kwa hasira. Mwisho wa korido alisimama mtu mmoja aliyevaa barakoa nyeupe. Alishika bunduki yenye kinyamazishaji. Hakusema neno. Aligeuka na kuanza kukimbia. Simama! Danieli alipaza sauti. Wote wakaanza kumfuata. Mbio zilikuwa kali. Yule mtu aliingia kushoto, Adamu akaingia nyuma yake, lakini alipofungua mlango hakukuwa na mtu. Badala yake kulikuwa na chumba kilichojaa faili za zamani. Katikati yake kulikuwa na meza na juu ya meza kulikuwa na daftari la ngozi lililoandikwa Shajara ya Daktari Mkuu. Amina akalifungua. Ukurasa wa kwanza ulikuwa na orodha ya majina. Majina mengi yalikuwa yamepigiwa mstari mwekundu, lakini jina moja halikuwa limepigwa mstari: Baraka. Danieli alipindua ukurasa wa pili. Uso wake ukabadilika. Kuna nini? Adamu akauliza. Danieli akamkabidhi daftari. Adamu aliposoma mstari wa kwanza, mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio. Iliandikwa, Baraka hakufa usiku wa shambulio. Kabla hajaendelea kusoma, sauti ya mlio wa king'ora ikaanza kulia hospitali nzima. Milango yote ya chuma ikaanza kujifunga yenyewe. Kapteni Hamisi akapaza sauti, tokeni humu haraka! Lakini mlango waliopitia ulikuwa tayari umefungwa. Wakabaki wamekwama ndani ya chumba, na hatua za watu wengi zilianza kusikika zikikaribia kutoka pande zote.
King'ora kiliendelea kulia hospitali nzima. Mwanga mwekundu ulianza kuwaka na kuzimika kwenye korido. Adamu, Amina, Danieli, Kapteni Hamisi na Mzee Salum walikuwa wamekwama ndani ya chumba cha mafaili. Adamu akavuta mlango kwa nguvu. Haukufunguka. Danieli naye akajaribu kuvunja kwa bega. Bado haukufunguka. Amina akaanza kupumua kwa kasi. Wametufungia. Kapteni Hamisi akatazama dari. Hapana, hawajatufungia. Wametutega. Kuna tofauti gani? Amina akauliza. Aliyetutega anataka tubaki hapa kwa sababu kuna kitu anataka tukione. Kimya kikatawala. Adamu akainua ile daftari la daktari mkuu. Kurasa nyingi zilikuwa zimechanika, lakini zilizobaki zilikuwa na tarehe 12 Mei 2001. Leo usiku nimempokea mgonjwa wa siri, ameletwa bila jina. Wanaume waliomleta walikataa hata wauguzi wasimuone. Adamu akapindua ukurasa. Tarehe 13 Mei 2001, mgonjwa amepona kiasi. Aliniambia jina moja tu, Baraka. Adamu akavuta pumzi kwa nguvu. Kwa hiyo baba yangu aliwahi kufikishwa hapa akiwa hai? Kapteni Hamisi akatikisa kichwa. Au kuna mtu anataka tuamini hivyo? Danieli akasema, tusikimbilie hitimisho. Kila ushahidi tunaopata unaonekana kuandaliwa ili utupotoshe. Mzee Salum akamtazama Danieli kwa fahari. Hapo muongea kama mpelelezi. Ghafla Duma akaanza kubweka kwa ukali mbele ya kabati kubwa la chuma. Adamu akalisogelea. Kwa nyuma yake kulikuwa na mlango mdogo wa siri. Amina akatabasamu. Nilijua lazima kuwe na njia nyingine. Danieli akausukuma. Ukafunguka taratibu. Harufu ya hewa safi ikaingia, lakini kabla hawajatoka walimsikia mtu akikohoa kutoka kona ya chumba. Walimulika tochi. Kulikuwa na mwanamke mmoja mzee aliyejificha nyuma ya makabati. Alivaa koti jeupe la zamani la udaktari. Amina akamkimbilia. Mama, unaendeleaje? Mwanamke huyo akafumbua macho polepole. Ninyi si maadui? Danieli akajibu, hapana. Tumekuja kumwokoa Mama Neema na kutafuta ukweli. Mwanamke huyo akaanza kulia. Nilisubiri mtu aseme maneno hayo kwa miaka 25. Kapteni Hamisi akamsogelea. Uso wake ukabadilika ghafla. Daktari Sofia? Mwanamke huyo akamtazama kwa makini. Hamisi, bado uko hai? Walikumbatiana huku machozi yakimtoka kila mmoja. Adamu akashangaa. Mnafahamiana? Kapteni Hamisi akajibu, ndio. Yeye ndiye alikuwa daktari wa mwisho aliyemhudumia mzee Baraka. Ukumbi wote ukatulia. Adamu akamsogelea Daktari Sofia. Tafadhali niambie ukweli. Daktari Sofia akamshika mkono. Nitakuambia, lakini kwanza nataka ujue jambo moja. Usiku ule wa shambulio kulikuwa na watu wawili walipigwa risasi. Wawili? Adamu akauliza kwa mshangao. Ndiyo, mmoja alikuwa Baraka, wa pili alikuwa nani? Daktari Sofia akafungua mdomo kujibu, lakini ghafla risasi ikapenya dirishani, kioo kikapasuka. Danieli akamvuta Daktari Sofia chini. Risasi ya pili ikagonga ukuta. Kapteni Hamisi akapaza sauti, wamegundua tulipo. Kutoka nje ya dirisha, sauti ya mwanaume mwenye koti jeusi ikasikika kupitia kipaza sauti. Mna dakika 5 kutoka nje ya hospitali, vinginevyo jengo lote litafunikwa chini ya ardhi. Adamu akamwangalia Danieli. Danieli akamtazama Kapteni Hamisi. Kapteni Hamisi akamwangalia Daktari Sofia. Daktari Sofia akasema kwa sauti ya kutetemeka, mkienda sasa mtapoteza ukweli, mkibaki mnaweza kupoteza maisha. Sauti ya kipaza sauti ilisikika tena ndani ya hospitali. Dakika 5 zimeanza kuhesabika. Kimya kizito kikatawala. Hakuna aliyesema neno. Adamu akamtazama Daktari Sofia. Kama tukiondoka sasa, je, ukweli utapotea? Daktari Sofia akatikisa kichwa. Si ukweli wote, lakini ushahidi muhimu unaweza kutoweka milele. Danieli akavuta pumzi. Ndio hiyo wanayotaka. Wanatulazimisha kuchagua kati ya maisha na ukweli.
Kapteni Hamisi akakunja uso. Na mwanajeshi mzuri hutafuta njia ya tatu. Amina akatabasamu. Basi tuipate. Duma akaanza kubweka mbele ya kabati kubwa lililokuwa pembeni ya ukuta. Mzee Salum akalisukuma. Likasogea taratibu. Nyuma yake kulikuwa na chumba kidogo kilichofungwa kwa mlango wa chuma. Juu yake kulikuwa na maandishi yaliyofifia. Kumbukumbu muhimu. Daktari Sofia akashtuka. Nilidhani walikwisha vunja chumba hicho. Kapteni Hamisi akamuuliza, kuna nini humo? Siri ambazo hazikupaswa kutoka nje. Danieli akajaribu kufungua mlango. Mlango ukagoma. Adamu akatoa pete yake ya dhahabu aliyorithi. Akaikumbuka jinsi ilivyofungua mlango wa awali. Akaisogeza kwa tundu la kufuli. Mlango ukafunguka. Ndani kulikuwa na makabati ya chuma, mafaili yaliyofunikwa na vumbi na sanduku dogo la mbao. Amina akalifungua. Ndani kulikuwa na bahasha tatu. Kila moja ilikuwa imeandikwa kwa Neema, kwa Adamu na ifunguliwe tu ikiwa nitakufa. Hakukuwa na jina. Danieli akachukua bahasha ya tatu. Nani aliyeiandika? Daktari Safia akaitazama. Uso wake ukabadilika. Huu ni mwandiko wa Baraka. Ghafla sauti ya kipaza sauti ikarudi. Dakika 3 zimebaki. Hospitali ikaanza kutikisika. Vumbi likaanguka kutoka darini. Amina akakohoa sana. Muda unaisha. Adamu akafungua bahasha iliyoandikwa jina lake. Ndani kulikuwa na karatasi moja tu. Iliandikwa, mwanangu, kama umefika hapa, usimtafute muuaji kwanza, mtafute aliyenusurika. Adamu akakunja uso. Aliyenusurika? Kapteni Hamisi akaanza kufikiria kwa sauti. Kama watu wawili walipigwa risasi na mmoja ni Baraka, basi mwingine ndiye aliyebeba jibu lote. Danieli akatikisa kichwa. Na huenda huyu ndiye mtu ambaye kila mtu anaamini alikufa. Wakati huo huo, nje ya hospitali, yule mwanaume mwenye koti jeusi alikuwa amesimama juu ya kilima. Pembeni yake alisimama tajiri Kiwelu. Kiwelu alionekana mwenye wasiwasi. Hivi kweli utalipua jengo? Mwanaume hakumjibu mara moja. Baada ya sekunde chache akasema, Kiwelu, unajua tofauti ya siri na ushahidi? Kiwelu akatikisa kichwa. Siri inaweza kuishi kwa maneno, lakini ushahidi ukiungua, ukweli hufa pamoja nao. Kiwelu akameza mate. Kwa mara ya kwanza alianza kujiuliza kama alikuwa upande sahihi. Ndani ya hospitali, kipaza sauti kikaongea tena. Dakika 2 zimebaki. Duma akaanza kukimbia kuelekea ukuta wa nyuma ya chumba, akabweka kwa nguvu. Kapteni Hamisi akaangaza kwa tochi. Kulikuwa na ufa mdogo ukutani. Danieli akapiga teke, matofali yakaanza kudondoka. Nyuma yake kulikuwa na handaki jingine, lakini handaki hilo halikushuka chini, lilipanda juu. Daktari Sofia akapanua macho. Hiyo ndo njia ya kutokea. Adamu akaongoza wote kuelekea kwenye handaki, lakini kabla hajaingia aligeuka nyuma, akatazama chumba cha kumbukumbu, kisha akasema kwa sauti ya chini, nitaapa, narudi hapa na nitafungua kila siri iliyofichwa. Walipoanza kuingia kwenye handaki, sauti ya kipaza sauti ikasikika kwa mara ya mwisho. Sekunde 30. Mbele yao kulikuwa na giza tupu, na nyuma yao hospitali ilianza kutikisika kwa nguvu kuliko wakati mwingine wote. Sauti ya kipaza sauti ilisikika kwa mara ya mwisho. Adamu alikuwa mbele ya kundi. Nyuma yake walikuwa Amina, Danieli, Kapteni Hamisi, Daktari Sofia na Mzee Salum. Duma alikuwa akikimbia mbele akionyesha njia. Handaki lilikuwa jembamba, ukuta ulianza kupasuka, mawe yakaanza kuanguka. Harakisheni! Danieli alipaza sauti. Nje ya hospitali, mwanaume mwenye koti jeusi alitazama saa yake, akatabasamu. 10, 9, 8. Kiwelu akawa na wasiwasi. Vipi kama bado wako ndani? Mwanaume huyo hakumwangalia. 6, 5. Kiwelu, huruma ndio iliyokufanya ushinde miaka 25 iliyopita. Kiwelu akashusha macho. Kwa mara ya kwanza alionekana kujutia baadhi ya maamuzi yake. Ndani ya handaki, Amina alijikwaa kwenye jiwe. Ah! Adamu akarudi haraka, akamshika mkono. Simama. Sina shida. Kapteni Hamisi akapaza sauti. Msimamishe, dari linaanguka. Walianza kukimbia tena. 3, 2, 1. Ghafla, mlipuko mkubwa ulitikisa msitu mzima. Moto ulilipuka kutoka kwenye madirisha ya hospitali.